Unapopokea ufunuo kutoka kwa Bwana, ile mistari iko na nguvu za kubadilisha maisha yako, iko na nguvu za kuinua hata jamii yako. Nikiangalia hapa, hao watu wanaishi ndio, hawa watu wanakaa mahali pale, lakini hawajaelewa ni nini maana ya mlima, hawajaelewa ni wapi wapeleke shida zao. Bwana asifiwe. Naona mwanadamu wa leo akipata mlima wa kipekee wake tu. Naona mtu akikimbilia mganga, anasema huyo ndio mlima wangu. Mnaimbaga wimbo hapa kila siku, nainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu wapi? Msaada wangu uko kwa Bwana. Kumaanisha mlima ambao tunaambiwa hapa siku ya leo ni madhabahu ambayo itakutetea maisha yako yote. Madhabahu ya mchawi iko ndio, madhabahu ya mganga iko ndio, lakini hii madhabahu ni ya muda. Hii madhabahu itakutetea tu ukiamini, itakutetea ndio, magonjwa itaisha ndio, lakini umefungwa macho yako, ile magonjwa imehamishwa, haijaenda mahali, imetoka kwa kichwa ikaingia kwa mguu. Hiyo ndio madhabahu ya mchawi tunaongelea siku ya leo. Inahamisha hapa, inaweka mahali pengine, lakini mlima ambao unasema mahali hapa, unapoleta magonjwa mahali pale, inabaki pale, inamalizanwa nayo milele. Bwana asifiwe. Daudi anasema Bwana mwenyewe kwa sababu ya mwanadamu akaumba hiyo nchi. Alipoiumba ndiyo kuna bahari. Kuna mtu hajawahi kujiuliza swali, wenye wamefika pale Indian Ocean ama wenye wameona Lake Victoria, ni kitu gani imezuia Lake Victoria kukuja Kisumu? Ni kitu gani imezuia pwani ya Mombasa kumezwa na maji? Haleluya! Bwana mwenyewe akaumba bahari, lakini mwanadamu akamtengenezea mahali pazuri, mahali ambapo ataishi, na kando ya mahali pale kuna mlima, na akaambia maji, sikia, hawa ni watu wangu, nimekudhibiti hapo, hautakunja hizo kuta. Bwana asifiwe. Angalia maandiko vizuri, umewekwa mahali kuna security, kwa sababu anasema hivi, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Bwana asifiwe. Utathibitika mahali ulipo, hata usipojulikana na watu wa kwenu, usipojulikana na watu unakaa nao, utathibitika kwa tabia zako, kwa sababu unamfuata Bwana. Aliziweka zile kuta pale na akaziamurisha, nimethibitisha mtu niliyemweka mahali pale, kwa hivyo hakuna kufika pale. Ndivyo ilivyo maadui zetu siku ya leo, wamewekwa kama bahari, wanatuangalia tu, lakini wanatuona na hawezi fika pale. Ndiposa nimekuja siku ya leo niulize swali, ni nani atakayepanda katika mlima huu? Haleluya! Ni nani atakayesongea katika madhabahu ya Bwana? Nimesema leo twende polepole. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Kumbe kuna pahali patakatifu. Tuko wakati wa Pasaka. Nataka niulize swali, Pastor, utusaidie hapo. Kuna mahali nilisoma maandiko ikasema, wakati Yesu anakata roho halilia, akasema maneno hapa, Eloi Eloi
Lama sabakitani.
Lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Mbona umeniacha?
Akaongea Kiebrania na ikatafsiriwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Hii wakati Mungu alikuwa wapi? Nani anaweza nieleza? Yesu, Mungu amemwacha mwanao, Mungu ameenda. Kwa nini Mungu ameenda na alikuwa wapi? Bwana asifiwe. Tuko na mtu kwa nyumba ya Bwana. Nataka nikuonyeshe ni nani atapanda kwa mlima, ni nani ataingia ule mlima mtakatifu.
Nimeuliza swali, saa hii Yesu anakata roho pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Amefahamu Mungu tayari ashamwacha. Ni kwa nini? Haleluya. Yes.
Hapo amemwacha, lakini kwa sababu ya zile dhambi ambazo Yesu alikuwa amezibeba ilisababisha Mungu kuangalia.
Yes. Haleluya. Hapo ameachwa, Mungu ako kando hapa hivi, Yesu anakatia roho hapa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kupanda kwa mlima na ni nani atapanda kwa mlima wa Jehova ambao ni mlima mtakatifu. Mungu hakuna siku atakuwa sehemu moja na dhambi. Haleluya. Hakuna siku Mungu atakaa sehemu moja na umasikini. Hakuna siku moja Mungu ataishi na aibu. Haleluya. Yesu alipoenda msalabani alikuwa tayari kubeba aibu zako, alikuwa tayari kubeba dhambi zako, abebe na ukahaba wako. Ile moment tu alichukua ukahaba wako hivi, ndiposa Mungu akakaa kando. Yesu, nimekupea mamlaka sasa, uko peke yako, malizana na dhambi, malizana na aibu, malizana na utumwa. Nitakuja utakapozipeleka kaburini, nikuamshe tena ukiwa ule Yesu mpya. Bwana asifiwe. Mlima wa Mungu hauendaji dhambi. Mlima wa Jehova uzinzi haufiki huko. Mlima wa Jehova haufiki umasikini. Mlima wa Jehova, patakatifu pa Bwana, hapataingia dhambi. Ndiposa Mkristo siku ya leo tunakaa katika hali ya kumwabudu Bwana, tunafika mahali tunaacha kanisa kwa sababu tumeingia pale miaka na mikaka, na kwa sababu nyuma yetu, kando yetu, mbele yetu kuna dhambi. Ndiposa Mungu ako kando yetu, anatembelea kando, anataka tuache dhambi, ndiposa aungamane pamoja nasi. Leo hii nimekuja niambie Mkristo, ukitaka kuingia katika mlima wa Bwana, achana na dhambi, ingia kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Kama Yesu mwana wa Mungu, wakati wa kuzichukua dhambi zako wewe, Mungu anamwacha kidogo. Haleluya! Mungu anasimama kando, anamwambia sikia, wewe beba, peleka. Na ikuwa kazi rahisi. Leo inaona Mkristo akirudisha Yesu msalabani. Mkristo na akili zake mzuri anarudisha Jehova msalabani. Haleluya! Umasikini ni pepo mbaya sana, aibu ni pepo mbaya sana. Naona siku ya leo tunakubali kupatwa na aibu, unaweka Yesu msalabani tena. Haleluya! Naona watu wamezidi kuzama kwa waganga, tunaweka Yesu msalabani tena. Watu wamezidi na kuzini, tunaweka msalabani Yesu tena. Watu wameingia kwa masengenyo sana, tunaweka Yesu kwa msalaba tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kunyemelea mlima wa Bwana na tuupande juu, tupeleke sala zetu huko, tupeleke shukurani zetu. Bwana asifiwe. Mlima wa Bwana. Tuko wakati wa Pasaka, tunaendelea.